Nafikiri kwangu ningekuwa nashtuka zaidi kama yule ambaye amekuwa akifanya usajili wa Yanga angekuwa anaondoka.
Aha.
Yule ambaye anahusika na usajili wa Young Africans kama angekuwa anaondoka, nafikiri ndo ingekuwa inaacha maswali mengi kuliko majibu. Lakini kama yupo,
Mm.
ana uwezo mzuri sana wa kuona wachezaji. Lakini pia inawezekana sio yeye moja kwa moja kama ambavyo amekuwa akikaa mstari wa mbele, lakini pia inawezekana hiyo backup yake bado inaweza ikampa kitu bora zaidi kama ambavyo imekuwa mara nyingi.
Mm.
Huwa inatokea yeye anafeli pia, anapiga blunders sometimes, lakini haiwezi kuathiri ama haiwezi kuondoa sifa ya moja kwa moja kwamba alikuwepo kwenye transformation ya timu ambayo ilikuwa na changamoto mpaka kuja kupata hii timu ambayo imewafikisha kwenye climax ya mafanikio kwa hapa ndani, lakini pia ilijaribu kufika kwenye hatua za mbali kwenye michuano ya Afrika, na hiyo pekee inafanya wao waendelee kuwa na comfort zone.
Mm.
Eneo la pili, timu zetu hizi mbili ili zianze kuyumba huwa ni mkwanja.
Mm. Aha.
Kibubu kikikata ndio pale huwa kuna changamoto.
Mm. Mm.
Lakini kama pesa ipo, watu wanaenda kuchukua chapo tu. Sasa mwathirika wa kwanza ni nani?
Mm.
Ni akina AS Vita. Akina AS Vita, akina Maniema Union,
Na Aseki kama ashakuwa
Mm.
ASEC Bustani ile.
mwathirika sasa.
Mm.
Watu wanachuma wayatakayo, mwembe wa uani hata ukiusugulia mgongo tu.
Nasikia kuna MVP kule wameshaanza kufuatiliwa fuatiliwa. Unajua MVP wote waliopita miaka ya hivi karibuni wote wamekuja hapa.
Wote wapo hapo.
Mm.
Alianza mafunguo, amekuja kumaliza huyo nani?
Kaja Pacome anakuja kumaliza ma set piece.
Mafaulo.
Na anaweza akachukua hadi hapa nyumbani. Na ma set piece yake.
Mimi leo naomba ni declare interest yangu Senia hii kwa muda mrefu najaribu kupitia lakini sipati timu yoyote ambayo ni nzuri kwenye kuscout wachezaji kama Singida.
Mm. Mm.
Sijui nani anawafanyia scouting Singida, ila kama wana huyu mtu basi Singida ni bora kuliko Yanga na Simba kwenye kuspot wachezaji. Sijui nani anawafanyia hicho kitu, lakini kama huyu mtu wako naye pale basi inabidi wampongeze, kwa sababu ni ngumu wakati mwingine timu ya daraja lile la kati kuona na wachezaji wenye potential kuliko hata baadhi ya wachezaji ambao wako Yanga na Simba.
Mm. Mm.
Huwa inatokea duniani kote, kunakuwa na wachezaji wazuri kwenye timu ndogo ambao unawaona wanaweza kuingia kwenye timu kubwa wakacheza. Lakini Singida kwa imekuwa tofauti. Hii sio mara ya kwanza. Basi so Singida Black Stars tu, huwezi fuate Singida zote zilizowahi kupita.
Mm. Mhm.
Huwa siku zote Singida zinakuwa na wachezaji wazuri.
Na kinachonishangaza zaidi huwa wanakuwa na wale wachezaji ambao Simba na Yanga wameshindwa kuwasajili.
Sio tu kuwashindwa kuwasajili, na inawezekana wengine hata hawakuwahi kuwajua kama wanataka kuwasajili, ndio wanawaonea wako Singida.
Eh. Yes. Mm. Mm.
Alafu kinachosikitisha, Singida anakuja anazifidi hizi Simba na Yanga. Utakumbuka Kennedy Juma wakati ule anatoka Singida kwenda Simba.
Mm. Anda Simba. Mm.
Utamkumbuka mchezaji mmoja Tafazwa Kutinyu, mchezaji mmoja Shafik Batambuzi ndo sikuwahi kumuona kwenye timu kubwa, lakini ni alikuwa mchezaji wa daraja la juu ambaye amewahi kucheza Singida.
Mm. Mm.
Waliwahi kuja wachezaji wengi hapa Singida zote na walikuwa wachezaji wazuri, lakini leo hii wazungumzie specifically Singida Black Stars kwa mfano.
Mlezi wao pia anahusika.
Exactly, lakini najua hawezi kuwa peke yake. Kuna mtu ambaye najua yuko more technical kwenye haya maswala.
Mm.
Haiwezekani mlezi akawaita anasafiri kwenda kuspot wachezaji ndani huko. Maana unawezaji ukiwaona mzee hao ni wametoka interior, Maruf
Mm.
Nakumbuka siku moja
Shakei, Maurice
Mm.
kwenye interview.
Mm.
Chuku, hao ni wachezaji ambao wametoka deep huko, yani wametoka nje.
Yaani wanahitaji kufuatiliwa kiundani.
She, wale wachezaji ambao profile zao hazimbwi Afrika, sio rahisi wewe umwamini afu aje akupe performance yao na kukupa kina Thabada.
Eh. Mm.
Inawezekana walikokuwa wanacheza wanaonekana, lakini ili mtu ajiridhishe huyu anapaswa kusajiliwa kwetu, lazima mtu awe amefanya follow up ya muda kidogo, aone huyu kweli.
Mm.
Hebu mwangalie mchezaji kama Ibrahim Emoro yule.
Mm.
Mzee, ile quality ni kubwa kuliko hata Valentin Nouma.
Mm.
Ile quality ya yule jamaa. Ukiangalia wachezaji ambao wanacheza kwenye hizi timu, unawatoa, unawaangalia, unasema hawa Singida waliwapataje? Achana na msuli wa kifedha.
Mm.
Fedha ni jambo moja. Uwezo wa wewe kuona mchezaji mzuri, hilo ndo jambo la msingi.
Ushawishi. Mm. Mm.
Kwa sababu hawa Yanga na Simba si wana pesa, si ndio?
Mm. Ndio.
Si ndio hao wanasajiligi wachezaji ambao wakija hapa baada ya miezi miwili watu wanasema wewe aondoke wewe.
Mm.
Mama bwana, tumesajili Galasa kwa mfano.
Mm.
Leo hii ukienda timu kama Singida, Wana wachezaji ambao unajiuliza waliwaona wapi? Achana na swala la fedha, yaani nani aliwaona wale wachezaji?
Mm.
Mimi Tanzania hii kwa msimu huu, ukinipa tu msimu huu, hakuna timu imefanya usajili mzuri kuliko Singida Black Stars.
Mm.
Hawa Yanga na Simba wamefanya maboresho kwenye vikosi vyao kuliko kusajili wachezaji wapya. Singida kuna sura nyingi mpya ambazo zimekuja na unaziona zimesumbua.
Mm.
Yaani Yanga na Simba wenyewe na Singida wanaupata ule moto, Singida wakiamua kucheza kweli. Kwangu mimi naamini Singida msimu huu ndio timu ambayo imefanya sajili nzuri kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Na inawezekana wachezaji wao baadhi wakaondoka labda msimu huu ukiisha.
Mm.
Lakini Singida mzee kwenye kusajili mimi wananiimpress.
Na wanaweza wakaondoka afu mkashangaa wepesi kuwarejesha wengine bora kuliko wale wa kwanza.
Mzee, si unaona wakina Duke
Sasa
Kwa kama
Abuya
CHISANO, unachokizungumza mimi nakubaliana na wewe, lakini kuna mlezi wa Singida ambaye pia ni waziri wa fedha akasema yeye huwa anajipa muda, mpira ndio starehe yake baada ya kazi, na akasema kuna wachezaji ambao yeye anawascout mwenyewe kwa macho yake, lakini kuna wachezaji wengine ambao ni wanawachukua baada ya kuingia na kupotea kwenye macho ya watu.
Mm.
Kwa mfano, umemtaja Imoro Ibrahim. Imoro Ibrahim inawezekana hajarudi kwenye ule ubora wake ambao tulimwona nao akiwa na El Hilal Omdurman. Na nakumbuka baada ya mechi ya El Hilal na El Ahly, Ali Maâloul aliquestion kwamba inakuwaje mchezaji kama huyu anacheza kwenye timu kama ya Sudan, Imoro Ibrahim. Lakini pia ukumbuke wana midfielder wao mmoja, juzi tulikuwa tunatangaza ile mechi, nikakwambia alishawahi kutana na Fabrice Luamba Ngoma, Serge Poku.
Serge Poku
Lakini Serge Poku wakati kabla ya kwenda El Hilal alishaanza mechi zake kule ASEC na alikuwa anaonesha uwezo mkubwa sana na ilikuwa ni target pia ya Simba na Yanga. Imoro Ibrahim ilikuwa ni target ya Simba kabla hajaenda El Hilal, kabla hajaondoka El Hilal na kurejea nyumbani nchini Ghana
ya Simba.
Mm.
ambapo alikaa mwaka mzima bila kucheza. Lakini pia kuna mchezaji kama Maruf Shake. Shake alikuwa ni superstar wa AS Vita wakati hawa kina Ikangalombo na mwenzie Elie Mpanzu wapo pale, ndo wanaibuka wanaanza kuchipukia. Yeye ndo alikuwa superstar wa AS Vita. Bahati mbaya tu ikaja ikatokea pale katikati upepo wake ukawa kama umekata. Singida wanachofanikiwa ni kuwachukua wachezaji ambao kuna wakati wameibuka kwenye macho yetu alafu ghafla wanapotea.
Hata Jonathan Sowah. Jonathan Sowah tulikuwa tumeenda
Yes, Jonathan Sowah, Medeama.
Mm.
na Young Africans kucheza mechi kule Media Ghana.
Yes, dhidi ya Medeama.
Ah, nimekumbuka hivi ndo aliyetaga vurugu ni kipindi kile.
Lakini pia
aliwafunga Yanga wale.
Ehe.
yes, lakini
Alifunga Yanga.
Kweli.
Na Simba ndo walikuwa wa kwanza kabisa kumuhitaji Jonathan Sowah. Sasa sijui pengine labda
kuna mtu anaitwa Morris Chuku.
Ndo hapo mimi nikasema Singida, yani kuna muda Simba na Yanga wanashindwa kuwasajili wachezaji, afu wao wanakuja wanawasajili wanafanikiwa.
Sasa ndio hiyo unamwona yule Anthony Trabitra.
ndo hicho ambacho amekisema Upete hapa. Kuna namna ana sense.
Anthony Trabitra
Yeah.
Mm.
ilikuwa ni target, ilikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliohusishwa na Simba kabla ya Chamou Karaboue.
Mm.
Lakini pia ukimzungumza Morris Chuku, wakati Yanga anacheza na Rivers United pale Port Harcourt, alicheza vizuri sana kwenye ule mchezo Morris Chuku.
Yeah.
Ikawa inatajwa kwamba Young Africans wanamhitaji, alikuwa amevalia jezi namba 11 kwa kumbukumbu za watu wengi, lakini hawakufanikiwa kumtwaa.
Mm.
Baadaye tukaja tukamwona akiibukia Singida. Kuna mtu mmoja anaitwa Faria Ondongo, ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana wa upande wa kulia. Kuna yule goalkeeper yupo Pamba, Singida ndo walimleta nchini, yule Kamara.
Unajua Upete, kuna kitu nakifikiria hichi ambacho kuna wakati ama nyakati ambazo mkicheza mechi, especially hizi mechi za kimataifa,
Yes.
Mm.
zinakuwa ni mechi za maamuzi. Sio mechi za sio timu ambazo mtakutana nazo kama ilivyo kwenye ligi na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo inapokutana labda timu kutoka labda Tanzania inakutana na timu kutoka Misri ama na kadhalika, wachezaji wengi wanajitahidi kuonyesha performance yao katika hali ya juu sana.
Mm.
Yaani hata mchezaji ambaye labda tunamwona Joshua Mutale amepitia kipindi kifupi hapa cha on and off na kadhalika, lakini mechi ya RS Berkane kama wewe ndio unamwona kwa mara ya kwanza, una scout anasema mchezaji ndio huyo.
Mm. Ah, unasema wow. Mm.
Simba na Yanga na waelewa kuna muda wa kufanya hivyo, kuwaacha hao wachezaji kwa sababu hayo ndio yanayotokea. Baadhi ya wachezaji wengi huwa wanatoa performance yao at their best kwenye mechi mfano za maamuzi. Mfano labda Wakati Louis Miquissone anakuja kukutana na Ahly hapa, mliona kile ambacho alikifanya. Louis Miquissone ni mchezaji bora sana, lakini performance yake pia yes inaongezeka zaidi pia kutokana na mchezo husika.
Hiyo siku alikuwa outstanding.
Uliona Ahly walichokifanya, Fiston Mayele na kadhalika, licha ya rekodi zake alizofanya msimu mzima toka anaingia Young Africans mpaka anaondoka, ni mchezaji bora sana, lakini unaona anachokifanya ikiwa anaenda kukutana kwenye mechi za kimataifa.
Ndio.
Same as Kibu, mechi nyingi za kimataifa Kibu anaonyesha kiwango kikubwa sana ambacho kinamshawishi hata mgeni kukuuliza huyu mchezaji ana mabao mangapi kwenye ligi.
Sasa
Naulizwa mara nyingi, unakutana na mascout wanajana wanafanya interview, unakutana labda anamsubiri mchezaji wa nchi yake. Mfano juzi nikutana na mtu ambaye anamfahamu Awa kwenye mechi ya RS Berkane na Simba, anauliza kuhusiana na wachezaji wengine ambao wapo pale Simba, sijui unanielewa. Kwa hiyo hii performance ambayo labda wanaipata wachezaji kwenye mechi hizi kubwa za kuonekana kutafuta riziki kwenye nchi za watu ndio zinawafanya Simba na Yanga pia waogope kumchukua huyo mchezaji.
Na naweza nikakuongezea hapo Irene, pia wameshafanya blunders hizi timu. Wameshaona wachezaji labda huyu ni bora, kwamba kwenye mechi hiyo moja akafanya kitu ambacho ni bora, wakaamua kumchukua, lakini Perfect Chikwende,
Perfect Chikwende.
Yes,
yes, unamleta hapa anashindwa kukupa kile ambacho unakihitaji. Nadhani na hiyo kuna namna ambavyo inawapa kuwashtua, lakini sasa ambacho inabidi
ugumu kidogo ya.
Chikwende mwanangu umenikumbusha mbali.
wakifuate,
Chikwende.
Kuna picha yake moja amekaa chini pale Bunju ameurusha mpira kwa juu na kichwa hivi.
ambacho alikuwa anazunguka na mpira,
Hiyo picha naikumbuka sana.
alikuwa anazunguka na mpira
Ambaye zunguka kama Anthony.
kama Anthony hatari.
Mtibwa, ilikuwa na Mtibwa ile.
Ndio ikawa ya mwisho hiyo.
Kitu ambacho sasa nataka kisema ni kwamba vilabu vingekuwa vinaendelea kujipa muda.
Nani kampiga Blacho ni jamani?
Vingekuwa vinaendelea, nani ni hujumu.
Sasa hiyo ndo unang'aa yenyewe. Kama kibati.
Sawa.
Chicha vipi huko kena
Wakati Chona anaweka sawa, mimi bado naendelea kuamini kwamba sisi ni wavivu wa kufanya research sahihi.
Wakati nazungumza ya.
Ndio maana unaweza ukakuta wachezaji wengi tunawaona tu kwa bahati mbaya ama kwa kutumia stats. Mimi nina, anyway, siwezi kuwataja wachezaji, lakini nina ushahidi kuna wachezaji watatu walisajiliwa hapa nchini kwa mtu kuwaona kwenye sheet list ya wafungaji. Mmoja alitokea ligi kuu ya Zambia akaja hapa nchini. Sitaki kuwataja. Mmoja alitokea Afrika Magharibi kwa kumuona tu kwenye listi ya ufungaji, na kuna mmoja katokea Kongo kwa kumuona tu kwenye listi ya kuzungumzwa zungumzwa. Lakini nani ambaye huwa anaenda kujiridhisha? Kwa mfano, nilishawahi ku doubt siku moja kwamba hivi ni kweli tunaangalia ligi nyingine? Kwa nini ukitazama timu kama Pharco, si ndio? Timu ya kawaida sana pale nchini Misri, ina mchezaji ambaye ukimuona unamwona, yani unamwona kabisa kwamba huyu akija nchini tunatengeneza MVP kabisa. Sijui unanielewa. Unamfuatilia mechi ngapi ili uweze kumuona huo ubora wake? Kwa sababu kuna mtu ambaye siku hiyo tu kaamkia kwako ndo anakuja kunyosha. Singida wanachofanikiwa, Singida sio kama hawajawahi kufanya blunders kwenye usajili. Wanafanya. Sababu huwezi ukapatia 100% wachezaji wote wakaklik. Wewe nani? Wachezaji kuna muda huwa wanafika, wanafanya makosa. Ndo kama yule kipa wa Pamba aliletwa na Singida, lakini ukimtazama hivyo na wazo unasema Mungu we, ilikuwaje akafika hapa? Anapanga ukuta, anajificha nyuma ya ukuta, si ndio? Lakini pia kuna mtu kama anyway, nitaharibu nikimtaja tena.
Yeah.
Kwa hiyo kiujumla
Lakini mimi ni tukiachana na hilo la Singida, kuna kitu kimoja ambacho pia mnakisahau kuhusiana na Singida ambacho nafikiri wote mtakikubaliana na mimi hapa asubuhi ya leo. Hata kwenye msimu huu kwa wachezaji, ila pia wamejipata kwenye uwekezaji.
sasa Irene,
Yaani timu nyingi zipo kwenye hii ligi, lakini eneo lao la kibiashara limefeli, eneo lao la uwekezaji limefeli.
Limefeli.
Hao wachezaji wote ambao mnawaona, sidhani kama kuna timu ambayo ilikuwa ina wachezaji wazuri msimu huu na ilianza vizuri pia kama Tabora pia.
na unachokisema Irene, kuna vitu viwili hapo kwenye
Walikuwa na wachezaji wazuri na ushindani ulikuwa mkubwa.
Sema ubaya wa Tabora walikuwa na wachezaji 6 wa mkopo ambao wote wamerejea kwenye timu zao, ndio hapo wakavurugana.
Kuna timu kama Lakini hapo inatokana pia na nguvu za misuli ya uwekezaji.
na
Wangekuwa na uwezo mzuri wa wangesajili.
Wangewanunua moja kwa moja.
unajua pesa ni moja, lakini master plan ndio kila kitu. Kwa mfano mimi Singida, eneo ambalo nitakubaliana na nyie wote ni kwamba wana nguvu ya ushawishi ambayo timu nyingine hazina. Yani timu nyingi sana zinakosa nguvu ya ushawishi. Singida ni timu mpya kwenye soka la Tanzania. Huwezi ukasema ni timu mezania ya Mtibwa, Kagera, Coastal, huwezi ukaweka huko.
Hata Namungo bado ni mkubwa kuliko Singida.
Mm.
Lakini Singida ndio timu yenye wadhamini wengi zaidi, pengine ukiachana na Simba na Yanga.
Mm.
Ndio timu ambayo ukienda kwenye billboard yao ile unakuta imejaa, unaweza ukakuta imejaa majina ya wadhamini pale.
Mm.
Lakini pia Singida hata kwa level hii ya wachezaji, jiulize, kuna mchezaji ambaye anahusishwa na Simba, Anthony Trabitra, anawezaje kubali kwenda kwenye timu ambayo ni changa, haina mashindano ya kimataifa na haionyeshi profile kubwa? Anawezaje kubali hivyo? Lazima umpelekee project ambayo inaonekana, a living project. Lakini kuna mchezaji kama yule Frank, beki wao wakati mwingine ambaye nimeona juzi amecheza vizuri sana, very smart, na sio jana tu, tangu amefika nchini amekuwa akicheza vizuri sana.
Mm.
Mchezaji kama yule anaingia moja kwa moja kikosini, anakuja kudeliver performance bora sana. Kwa nini huyu nani ambaye anafanya ushawishi wa Singida kuwa mkubwa hivyo ndio watu ambapo wanapaswa kuweza kuanzia kama stepping stone na kuweza kunyanyuka? Umezungumza kuhusu Tabora, wana scout vizuri sana, lakini sasa ndo ile yani wewe ukiwa huna hela
Mm. Mm. Mm.
kuna vitu vingi sana ambavyo unapungukiwa. Unajua Tabora ni championship material inayoishi kwenye ligi kuu.
Mm.
Mimi cheo nilikwambia Singida kwenye kufanya sajili, sawa eh?
Mm. Mm.
Sasa mimi nataka nikuambie sehemu nyingine ambayo Singida wame strike.
Mm.
Na ndio maana mimi siamini kwamba Singida ina pesa kuliko labda let's say Yanga. Mimi naamini Singida wana watu ambao wanafuatilia vitu. Kwa sababu unajua nini? Wewe kama mchezaji alionekana kwenye mashindano, kwa nini wengine hawakumfuatilia kumsajili?
Mm.
Ndio maana nikazungumzia Singida hata kwenye eneo lao la uongozi kwenye maeneo ya kiufundi wana makocha wengi.
Mm.
Hata yule Mwibukanu jamaa ana knowledge ya mpira.
Mm. Yeah. Yes.
Unaangalia pale wana mzee mmoja aliwahi kuja kuwa caretaker wa timu hapa baada ya Miloud Hamdi kuondoka.
Mm.
Inakupa picha Singida wana utajiri kwenye maeneo mengi yani. Angalia, nitakupa mfano.
Mm.
Timu zote zilizowahi kuitwa Singida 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 hizi zifuatilie zote mzee. Achana na wachezaji kusajili, pia ndio timu ambazo zinaongoza kwa kuleta makocha wazuri.
Mm.
Nitakupa mfano.
Mm.
Singida wamewahi kuwa na kocha mmoja anaitwa Ernest Middendorp.
Mm.
Huyu bwana aliwahi kupita Kaizer Chiefs na aliwahi kutakiwa na Yanga, kuna kipindi zilikuja zote tetesi, alikuwa anahusishwa na Yanga. Yuko kocha mmoja yuko Yanga sasa hivi anaitwa Miloud Hamdi. Yule kaishavaa jezi ya Singida Black Stars. Jiulize wao walimpataje? Achana na masuala ya ushawishi. Cha kwanza ni kumuona. Unamuonea wapi? Kuna makocha wengi Afrika. Kwa nini walimuona Miloud Hamdi? Kwa nini wakaamua kumsajili kuja kuwa kocha wao? Kwa hiyo ndio maana nasema Singida kuna watu ambao wana spot hivi vitu kwa kufuatilia, na ndio maana wakija hawabahatishi.
Mm.
You can imagine Singida ilikuwa ina kocha Miloud Hamdi ambaye ana CV kubwa kuliko makocha wengi kwenye ligi kuu, tena wa timu kubwa.
Mm.
Sio, unanielewa? Azam sana pesa, si ana uwezo akawa na nguvu ya ushawishi.
Mm.
Yeah.
Kwa nini mbona wao ni hao watu? Na Azam sio kwamba watafuti. Azam mzee wameweka watu, sio sikuwataja tu kwa majina.
Mm.
Huwa wanasafiri sana kwenda kutafuta wachezaji na watu wa ufundi. Lakini kwa nini hawapati? Singida ana kichaka chake kakificha na hataki watu wakijue.
Mm.
Kwa sababu huyu mtu ingekuwa anasajili tu wachezaji, basi tungesema labda anabahatisha au ni 10%. Lakini mpaka kwenye eneo la ufundi analeta watu wazito. Mwangalie Singida akitakaga kujitafuta, timu yote inaitwa Singida Singida, utashangaa imemwajiri Hans van der Pluijm.
Mm. Mm.
Sio kwamba yule anaitagwa hapa kuja kushinda ubingwa, yule anaitagwa hapa kuja kuitengeneza timu iwe stable, alafu huwa anaondoka, alafu anakuja watu wengine.
Mm. Shikilia hapo, tunarejea. Shikilia kwa utuo kabisa.
Ukiwa mteja wa Vodacom, kufikia malengo yako ya kifedha kunarahisishwa siku hadi siku. Sasa tunakuletea huduma mpya itakayokuwezesha kupiga hatua. M-Wekeza inakupa nafasi ya kuwekeza pesa.
Ni timu ambayo ilikuwa imeshajipata muda mrefu. Ndio maana always mimi hapa nasema kwamba sijaona kwa sasa kama kuna timu bora Tanzania kuliko Yanga.
Mm.
Lakini haimaanishi wengine wakisajili vizuri tusiwasifu.
Ndo hapo.
Kwani unafikiri huyo anayeuliza hivyo swali, huyo ni shabiki wa Gongowazi?
Mm.
Na nimwambie tu hata wao wamekopeshwa kocha.
Mm.
Na Singida wao.
Ataondoka na Singida wao ataondoka huyo kocha.
Mm. Mm. Kama isingekuwa bora ina maana wasingeenda kumchukua kocha kule.
Wasingeenda kuchukua pale kocha. Huyo kocha wa mkopo yupo hapo.
Eh.
Sasa wao walimpataje Gongowazi?
Mohamed Yasin, shika hiyo kaka.
Unakumbusha.
Kwa hiyo lazima mashabiki
Mm.
Ukute kocha angekuwa labda
wa Gongowazi tuwaambie Gongowazi, hata wewe Zai Patrick Mwenda, kama asingekuwa bora nyie msingesajili Gongowazi.
Mm. Mm. Wamemchukua pa. Eh. Ndio.
Hao Gongowazi hao ni timu ambayo imeshakuwa ikipakua sana mizigo kutoka Singida.
Ndio.
Tena hao ndo hata wasiongea hao. Potential nyingi za Singida wananufaika nazo.
Wamezifaidi wao.
Hao Gongowazi.
Alafu pia na hata mwenendo wa ligi yetu ulivyo, mpaka kama Singida uje kukaa pale juu, nguvu kubwa inabidi utumie.
Sawa, tunaondoka na under 20.
So umeenda kwingine kabisa. Under 20 tunaenda huko. Tusikie kile ambacho kinaendelea.
Sawa sawa. Katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wilfred Kidao amezungumza kuhusu mafanikio ya michuano ya mwaka huu na kuweka wazi mpango ya kuboresha kwa miaka ijayo ili vijana wapate mechi nyingi zaidi za kucheza. Ikumbuke jana ilichezwa fainali ya ligi ya vijana umri wa miaka 20 na kuwashuhudia Azam wakipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Fountain Gate walioingia nao fainali. Kidao huyu hapa.
Tumsikie pia akiweka maneno.
Ya kwanza kikubwa ni ubora wa mashindano yenyewe. Unaweza kuona namna ambavyo tumeona wachezaji wenye quality kubwa wakiibuka kwenye mashindano haya. Tumezoea huko nyuma timu.
Tayari mambo ya mashindano ya mechi salama hatuyataki. Nenda kwenye point.
Ndio maana nikasema yani Wilfred Kidao ukimsikiliza alivyozungumza, yeye amefurahi kwamba mashindano yamefika mwisho.
Chisano umesema?
Na hicho na mimi ndio kilichonifurahisha, hajaishia njiani. Ila uhalisia mashindano wala hayakuwa na ubora huo.
Kivipi?
Hesabu mechi alizocheza Azam ambaye ni bingwa mpaka kufika fainali kacheza mechi ngapi?
Kacheza 3 kama sikosei.
Brother,
Mechi 4
4.
let's say basi tufanye hata 5. Kaka, ubingwa upate kwa mechi 5, tuseme ligi ilikuwa bora, mashindano yalikuwa bora, mechi 5 haiwezekani. Ndio maana msikia Wilfred Kidao mwisho amesema
Na kwenye mechi 5 ni goli 1-1. Mechi moja tu kafunga goli 2.
Unadhani shida ilikuwa wapi wewe binafsi kwa kutazama mashindano?
wanatamani siku moja kuwekeza ligi yetu sisi, inabidi kuwekeza timu ziwe zinacheza mechi nyingi. Hatumuandai huyu kijana kuja kutumika baadaye. Nitakupa mfano. Changamoto inayofanya Yanga na Simba hata Azam mwenyewe wasitumie sana wa vijana kwenye mechi za ligi kuu. Wanajua hawako fiti kucheza ligi yao. Kwa nini? Cha kwanza hawana match fitness. Wanacheza mechi 5, mechi 4 anakuwa bingwa. Huyu hawezi kuja kucheza kwenye ligi yenye intensity hii ya ligi kuu. Anahitaji kuwa amemachua vizuri. Anamachua vipi? Lazima apate experience. Anaipata wapi? Apate game nyingi za kucheza za kiushindani. Leo hii inashindikana nini? Kwa mfano ligi ya vijana ingekuwa inachezwa kikanda kwanza, kabla hata ya kufika kuwaleta huku Kagera. Yaani kwa nini isichezwe kikanda kwa mzunguko alafu baadaye ndo watu wakakutana? Kwa sababu leo hii shehe, ukisema ligi mtu anacheza mechi 4 mechi 5, unajiuliza sasa anacheza mechi 5 mchezaji chini ya umri wa miaka 20. Alafu piga hesabu ya wachezaji wa mataifa ambao yanasumbua barani Afrika hata Ulaya. Mchezaji wake wa chini ya miaka 19 amecheza mechi ngapi? Unaenda kukuta mchezaji amecheza almost mpaka msimu unaisha, kacheza mechi karibu 40, 30, 20. Sisi mchezaji wetu chini ya miaka 20 kacheza mechi 4 kawa bingwa. Unajiuliza kwani imeshindikanaje? Kwa mfano tukachukua hizi kanda zetu, hata basi tuseme ingekuwa tucheze kwa kanda, tuseme tuchukue timu zetu zote za vijana zicheze kwa mfumo ambao unawezekana ukawa rafiki. Kwa mfano tunajua hatuwezi kucheza kwa mfumo wa timu kusafiri kwa sababu timu zitalalamika hazina fedha, si ndio? Tutafuta wawekezaji, ligi iwe kubwa. Ikiwa kubwa, maana yake hawa wachezaji ligi itachezwa kwa mfumo kama inavyochezwa ligi kuu. Kama hivyo imetushinda, sawa, ligi yetu ipangwe kwenye makundi, sawa eh? Yaani Yanga au Simba timu zao za vijana zisisafiri Tanzania nzima. Ziwekwe labda Yanga na Simba kanda yao itakuwa ni kuanzia hapa Dar, Pwani, Morogoro.
Mashariki pwani.
Si umenielewa?
Ndio.
Dar, Pwani, Morogoro. Zichukuliwe timu zinazotoka ukanda zicheze huko kwenye kundi lao. Una timu kutoka Dodoma, Singida,
Kanda ya Ziwa.
Ya kati.
Kanda ya Kati.
si umenisoma eh? Wawe na kundi lao wacheze. Tuwe tuna nyanda za juu kusini kule, Mbeya huko Ruvuma hivyo wawe na ligi yao na kundi lao.
Mbeya huko, Iringa.
Twende magharibi, twende kaskazini mwa Tanzania. Kwa tutengeneza wa makundi. Tunapata pale almost timu 16. Tunataka katika makundi tuwe let's say na makundi labda makundi 8 kwa mfano, ambao kila kundi itatupa timu 2 bingwa.
Ndio.
Zile timu 2 zikija huku tunakuwa na 16 bora. Ile 16 ile ligi itachezwa pia kwenye mfumo wa makundi, tupate timu 8 zitakazoenda robo finali. Yaani kwa nini tusiwape game play time ya kutosha? Yaani mchezaji wako kaza mechi 4, mimi binafsi siwezi kuwa proud Kwamba na timu imekuwa bingwa wa ligi ya vijana chini ya miaka 20 imecheza mechi, brother.
Imecheza mechi 4. Yaani kama vijana wanacheza 4, imagine unatengeneza nini huku juu?
Hapo kuna kitu hapo
Alafu unategemea mimi, hata ningekuwa mimi ndo kocha wa Yanga au Simba ya wakubwa, unaweza ukaniambia kuna mchezaji mzuri wa vijana nitamleta aje kucheza?
Hapana.
Nitamleta aje kukaa benchi apeane mikono na kina Aucho, kina Uwage na Mpanzu ampe blessing basi.
na kanuni
Lakini siwezi kumuita aje acheze kwa sababu hana match fitness huyu.
kuna
Angekuwa na intensity ya mechi nyingi, huyu mchezaji mimi ningeweza kumwamini hata kwenye timu yangu, nampata dakika 10 za mwisho amalizie, kwa sababu namuona kadri muda unavyokwenda baada ya msimu mmoja miwili, huyu mchezaji ameweza kuja kunisaidia baadaye. Lakini haiwezekani mchezaji share za mechi chache hivyo alafu uwe proud mashindano kwamba alikuwa mazuri. Hapana, si mashindano yetu hayo.
na kuongezea hapo kuna kitu ambacho naweza nikaongezea hapo alichozungumza Chisano.